Timu ambayo inagombania ubingwa hakupaswi kuwa kuna sababu zozote za kwenye mechi tano ukaokota alama tatu peke yake kwenye mchezo mmoja.
Kutupa eh,
Ni kitu ambacho mara nyingi timu ambazo zina kaliba ya kuchukua ubingwa ama kupambania ubingwa kwenye ligi fulani hazipaswi kuwa nazo. Na ukijaribu kuangalia kwenye michezo ambayo wameicheza, kuna mchezo kabisa wamepoteza dhidi ya Pamba, timu ambayo of course imekuwa vizuri sana sasa hivi, lakini ni aina ya timu ambazo kama wewe unauhitaji ubingwa unapaswa kuhesabu kwamba pale natakiwa kuchukua alama tatu. Na hata ukiangalia kwenye namna ambavyo Azam jana wamecheza, ni tofauti sana na namna ambavyo walicheza mchezo dhidi ya Simba. Hawakuwa aggressive wakiwa na mpira, lakini pia walikuwa wanaacha maeneo mengi sana ya wazi kwenye kiwanja ambayo Namungo walikuwa of course wanaweza wakayatumia kwa ajili ya kwenda kwenye lango lao, kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza mchezo ulikuwa kwenye namna ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa wao kufanikiwa pengine kuokota alama tatu kwenye mchezo wa jana. Lakini ukijaribu kuangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, Azam bado anaonekana na wachezaji ambao kusema ukweli wana uwezo wa kucheza timu yoyote ambayo inapambania ubingwa. Na mimi kwa upande wangu natamani sana kuwaona GIBRILL SIILLA pamoja na Faisal wakiwa kwenye timu ambayo inapambania ubingwa kutokana na numbers ambazo wamekuwa wanaziweka, athari zao chanya kabisa kwenye mchezo. Unaona kwenye namna ambavyo wamekuwa ni kama vile wanaelewana sana, timu ikiwa na mpira. Unajua Sillah ni moja kati ya wachezaji kwenye hii misimu kadhaa ambayo amekuwa Azam, anakuonyesha kwamba kitu ambacho yuko nacho anapaswa kuwa kwenye timu
Kwa hiyo Sillah hapo hapo, Sillah na Fei hawastahili kuwa ka Azam FC ambayo si mshindani halisi wa ubingwa,
haipambanii ubingwa. Mimi natamani kuwaona kwenye timu ambayo inapambania ubingwa na timu ambayo ina kaliba ya kuwa bingwa, kutokana na kwamba ni wachezaji ambao wanakupa numbers ambazo zinaweza zikaifanya timu kuwa bingwa.
inapambania ubingwa.
Na ukiacha tu numbers, ni wachezaji ambao athari zao chanya kwenye mchezo zinaonekana hata kama wasipofunga, hata kama wasipo assist. Leo hii tunamzungumzia Faisal ambaye ni moja kati ya wachezaji kwenye ligi yetu ambao akiwa kiwanjani, akiwa anacheza na timu yoyote ile, una expect kwamba uhatari wake unakuwepo akiwa kwenye kila eneo la uwanja. Ana uwezo wa kucreate kutoka deep kabisa chini. Tuliona kwenye mchezo wa Simba ule pasi ambayo ilipigwa kutoka kwenye eneo la mbali kabisa na goli la mpinzani, lakini hata assist yake ya jana pia haikuwa karibu na lango la mpinzani.
Hata assist yake ya jana.
Akiwa karibu pia threat yake ni kubwa kwenye kufunga, lakini pia kwenye kupiga mashuti, kwenye kupiga hizo assist. Akiwa kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja amekuwa pia ana uwezo mzuri wa kutengeneza hizo nafasi. Lakini ukija kwa GIBRILL SIILLA, ni moja kati ya silaha ambazo Azam wamekuwa wanazitumia sana, na ni mtu ambaye anawapa ugumu sana wapinzani wakati anacheza nao. Safu ya ulinzi ya Namungo jana, kuna namna fulani ambavyo unaweza kusema kwamba moja kati ya wachezaji ambao iliwapa ugumu basi ni GIBRILL SIILLA. Unajua Sillah ni mchezaji ambaye timu ikiwa na mpira, ikiwa inatoka nyuma, utamkuta yupo kwenye eneo la pembeni kabisa. Yaani starting position yake mara nyingi inakuwa kwenye mstari wa pembeni. Na hii inakuwa ni kwa ajili ya kuweza kui stretch safu ya wapinzani, kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna magepu ya wachezaji wengine kuweza kupita. Lakini timu ikishavua kwenye mstari wa katikati, yeye akiwa na mpira mguuni akapiga pasi labda kwa mchezaji mwingine, safu ya ulinzi ya wapinzani ikiwa labda imeconcentrate kwenye wachezaji wengine, Sillah movement zake kwenda kwenye box zimekuwa ni hatari sana. Nenda kaangalie bao ambalo amefunga jana. Kwenye lile eneo ulikuwa utegemei kumkuta, kutokana na kwamba mara nyingi timu ikiwa na mpira anakuwa amehold position yake kwenye eneo la pembeni kabisa kabisa ya uwanja. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao athari zao kwa Azam, athari zao chanya kiwanjani kwa Azam zinaonekana kabisa, lakini numbers ambazo wanaziweka kusema kweli zimekuwa hazinufaishi timu kutokana na kwamba ni timu ambayo kila msimu ni kama vile inagombania kuwa nafasi ya pili.
Sports Arena.